Asubuhi mwana Chamber Talkshow, na kushauri kuingia kwenye Chamber Talkshow YouTube channel ili uweze kupata vitu mbalimbali ambavyo vinavyoendelea. Naitwa Amini Nyaungo kama kawaida asubuhi hii nalo gazeti la Daily News, ambapo moja kwa moja nikiingia hapa Daily News inasema Industrial Drive gets arm boots. Kuna habari picha nzuri kabisa hapa inaonyesha wakina mama. Kumbuka leo ni siku yao ya kina mama duniani, wakiwa katika bidhaa zao mbalimbali wakifanya biashara kwa maana ya biashara za mboga mboga. Lakini pia hapa kuna picha ndogo kabisa ya Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu kama unavyomuona hapo, lakini pia inasema recognize value rural women's contribution say minister. Ukitaka habari hiyo nunua gazeti hili la Daily News uweze kupata. The Citizen inasema only 8 piece of CEOs in Tanzania are women, alafu wamechora hapa ile takwimu ambayo unaweza kuangalia hapo namna gani ambayo wameweza kuchora kama unavyoona hapa. Kuna habari picha inasema GNIA Terminal 3 now to be led in May 2019, ambapo huu ni uwanja wa taifa. Ukitaka habari hii, uwanja wa ndege wa kimataifa huu wa Mwalimu Nyerere. Ukitaka habari hii basi gazeti la The Citizen, ambapo kwa lugha ya Kiswahili Mwananchi unaweza kulipata. Guardian inasema TFDA bans all processed meat from South Africa. Hii ilikuwa sakata kubwa sana na hii habari kubwa sana ambapo ipo frontline la gazeti la Guardian. Tukigeukia habari za michezo na burudani, ambapo tunachukua gazeti hili la Mwanaspoti. Kabla ya hapo tulipata kuzungumza hapa off air na mwenzangu editor wangu ambaye ni mkuu wangu Felix Andrew, ameniambia kwamba kitendo cha mabosi wa wale timu ya Botswana Township Rollers kuweza kuwapa motisha ya wachezaji wao paundi milioni 5 ambazo sasa na milioni 12 za Kitanzania kuifunga tu Yanga ilikuwa motisha tosha kuweza kufanya hivyo, na kweli wameweza kufanya hivyo na kuweza kuitoa Yanga. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo vinavyohitajika katika michezo, kuweza kuwapa motisha wachezaji wako na watu wengine kama hivyo. Gazeti hili la Mwanaspoti nasema bahati yao Okwi Boko wafanya yao. Hii ni baada ya mchezo wa jana kati ya Simba na Al Masry ambapo mchezo huo umeishia kwa 2-2. Huyu jamaa ndiye kila kitu kwa Msuva. Ni nani huyo? Ukitaka gazeti hili nunua, ambapo hapo habari picha unaweza kuwaona hapo wakiwa wote hao kati ya Msuva na hao wengine ambao wanahitaji. Manchester United hivi mmesikia Mane? Shishimbi ajibu wa mgusa mzungu. Mechi ijayo Ijumaa Yanga na Kagera Sukari saa 10 jioni uwanja wa Taifa, ambapo Yanga atakuwa uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Lakini ukurasa wa nyuma wa gazeti hili, piga chini Alexis Sanchez aanza kufanyiwa fitina Old Trafford kisa kutofunga. Kama unavyomuona hapo, Alex Sanchez alitoka Arsenal msimu uliopita. Arsenal yaenda Ujerumani kusaka mlinzi wa Peter Cech kwa maana ya goalkeeper. Nikiangalia gazeti moja tu la Kiingereza kwa habari za michezo na burudani, Yanga still optimistic of qualifying for CAF Champions League group stage. Kama hapa tulivyosema hapo awali, Yanga ipo katika kitendawili ama njia panda kuweza kufuzu michuano ile ya CAF katika hatua inayofuata, lakini tulivyosema hapo awali kwamba ile motisha pia imeweza kuwapa hamasa kwelikweli na kuweza kufungwa na timu hiyo ya Township Rollers. Sasa hii inaweza kuleta mjadala mkubwa sana kule Botswana ambapo timu hiyo zikisharudiana. Naitwa Amini Nyaungo, Chamber Talkshow ndio nyumbani. Lakini pia usisahau kuingia www.azaniapost.com kwa habari ambazo tunaziandika kila siku hapa tukiwa na waandishi wa robobea katika mtandao huo ama tovuti hiyo. Felix Andrew, yeye katika mambo yale ya kuweka sawa.